Tuna hata sheria ya uwekezaji imefanyiwa mabadiliko katika mwaka huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaweza kushirikiana katika kuhakikisha kwamba mazingira haya nyeti ya hasa sehemu ambazo umezigusa kwamba tutaweza kusimamia kwa vizuri zaidi.
Mheshimiwa, ikiwa tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, tunaona kwamba tumezungumzia mazingira ya kawaida ya ambayo tunaishi binadamu. Kama ambavyo tumezungumza mwanzo, kuna mazingira aina nyingi kabisa. Kwa muhtasari, ikiwa tunaelekea ukingoni, na wewe ikiwa ni kiongozi wa siasa, licha kuwa umekuja kiserikali ni makamu wa kwanza, lakini ni mwenyekiti wa ACT taifa, nini unaeleza wananchi kuhusiana na mazingira ya kisiasa ikiwa tuko ukingoni kabisa?
Asante sana. Nashukuru, na kweli kama unavyosema, na mimi naomba katika hili nieleze jambo moja, kwa sababu watu mara nyingi wanasahau, wanadhani siasa haiwahusu wengine, wanadhani kwamba labda wao kutokuwa kwenye siasa basi ni jambo ambalo unaweza ukachagua. Ukweli ni kwamba huwezi kuchagua kuwa kwenye siasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu siasa ndio inaoamua bei ya mchele kesho iweje. Siasa ndio inaoamua kwamba wewe ardhi yako ubaki nayo au usibaki nayo. Siasa ndio inaoamua haki yako utaipata mahakamani au huipati, kwa sababu ni kwa kupitia siasa ndio anachaguliwa jaji, ndio anachaguliwa mahakimu, ni aliyepo atakayechaguliwa na wananchi ndiye. Siasa ndio inaamua je, uendeshwe na mtu unayemtaka au na mtu usiomtaka. Siasa ndio inaamua uvae nguo nzuri au usivae nguo nzuri. Kwa sababu maamuzi yote haya, uwe na maji au usiwe na maji, uwe na umeme au usiwe na umeme, kwa sababu haya yote ni maamuzi ya kisiasa. Kwa hivyo na sisi katika chama chetu cha ACT Wazalendo tunachokiamini na msisitizo wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya kisiasa, kwa sababu tunaamini kwamba mazingira mazuri ya kisiasa ndiyo maendeleo yenyewe, ndiyo usalama wa watu, ndiyo maendeleo ya kiuchumi. Ndio maana tunasema kwamba tunahitaji kuwa na Zanzibar mpya, kuwa na Zanzibar moja, kuwa na mamlaka kamili katika kuendesha shughuli zetu. Kwa hivyo tunachokijaribu kukipambania, ndio maana wananchi nadhani watakumbuka kwamba tumeingia kwenye uchaguzi wa 2020, mazingira yake yalikuwa magumu, lakini bado pamoja na mazingira haya magumu, chama chetu kikaamua kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na kwa sababu tunahitaji nchi hii kuitengeneza, tuipe fursa umoja na mashirikiano na amani katika nchi yetu ili tutengeneze nchi yetu. Bado tuna changamoto nyingi, na changamoto ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi huru na haki, kwa sababu uchaguzi huru na haki ndio utakaompa mwananchi ile ufalme wake. Ufalme wa mwananchi ni kusema hii ni nchi yangu, na katiba yetu inatambua kwamba mamlaka yote ya kila mtu, kuanzia rais mpaka diwani mpaka sheha mpaka nani, hawa mamlaka yao yanatokana na wananchi. Lakini mwananchi ufalme huo hawezi kuutekeleza kama hapana uchaguzi wa huru na wa haki. Lakini la pili ni kwa kupitia leo mambo mengine, mfano serikali unaweza kuona labda hayaendi sawa sawa. Wakati mwingine ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pengine hakuna uwajibikaji. Uwajibikaji hauwezi kupatikana kama mwananchi hajashika ile fimbo yake akasema kwamba bwana, wewe ukifanya vizuri na kuchagua tena, ukikosea mimi ninakuondoa. Kwa hivyo tunachosema kwamba ni kutengeneza mazingira kwanza mazuri ya uchaguzi, lakini mazingira mazuri ya kwamba nchi yetu hii sote ni wamoja.
Asante.
Sote ni wamoja. Kwa hivyo tunahitaji mashirikiano na maridhiano.
Asante mheshimiwa.
Hili ndio jambo ambalo tunalipambania.
Asante mheshimiwa. Mwisho kabisa, unawaeleza nini ambao wanatusikiliza muda huu?
Mimi la kwanza ni waombe sana wananchi. Kwanza kwa upande huu wa mazingira. Jamani, mazingira ni utajiri. Mazingira ni utajiri. Na kama unataka kujua mazingira ni utajiri, mazingira yakiharibika mtu nani atakwenda kuvua? Leo tumeona wanavo labda samaki walivyopungua. Kuna samaki wanali ulikuwa ukiwapenda, leo hawapo, hutawapata wadogo wadogo, wengine wamepotea. Kwa hivyo inaathirika uvuvi, unaathirika upatikanaji wa samaki. Lakini na jingine kubwa ni kwamba katika mazingira ni utajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo mimi tunaona sote.